Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Alright, Spotify wametoa listi ya ngoma ambazo zimesikilizwa sana nchini Tanzania, na ngoma ambayo imeshika namba 1 ni Tetema ambayo yumo Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, lakini ngoma ya pili ni ya Mavokali ambayo inakwenda kwa jina la Commando. Ngoma ya tatu ni African Beauty ina ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Omarion actually, na ngoma ya nne ni Inama ya Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa, na ngoma ya tano ni Single Again ya Harmonize, namba 6 ni Jeje ya Diamond Platnumz, na namba 7 ni Shu ni Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Clay. Na namba 8 ni Marry You ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Ne-Yo, na namba 9 ni Wa ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide, lakini pia namba 10 ni Enjoy ngoma ya Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwanza kabla sijazungumza chochote, shout out to Diamond Platnumz kwa sababu anaendelea kushikilia namba 1 pale, umeelewa eh? Kiukweli anaendelea kubeba mzigo Tanzania sana sana sana. We need to give him a shout out. Lakini baada ya listi hapa Rayvanny ya kuamua kukaa kimya, alienda kwenye Instagram, Insta story yake na kuzungumza hivi: kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo na featuring. Unaposema solo inabidi jingine iwe ni band, lakini inapokuwa ni feature huo ni wimbo kama nyimbo zingine, hakuna mambo ya eti mimi nipo peke yangu. Hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo za best song, yani unashindana na mtu aliyoimba peke yake bila featuring. Akaendelea kwa kusema Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify. Nakupa homework, utajua imefikaje huko, na ndio wimbo namba 1. Waandishi wa habari na hapa kichwa cha habari au title, Tetema yaongoza huko Spotify, au Tetema ya tikisa Spotify, au Tetema imeshindikana, au Rayvanny kaongoza Spotify, au zingine mtajua wenyewe. Lakini kama tunavyomjua Harmonize kuweza kukaa kimya baada ya listi hii kutoka, akaandika jeshi la mtu mmoja. Haya watu wa tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo, zingine zote za zamani. Akaandika hashtag huku akawatag Basata Tanzania, akaandika she was a good song, Single Again smash, tunaenjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa. Akamalizia kwa kusema hivyo. Hiyo inaonekana kwamba ameamua kumpa dongo Diamond Platnumz, lakini yote 9 10 sisi tunaangalia numbers zikoje. Hata kama nyimbo ya zamani wewe umetoa nyimbo yako mpya, kwa nini haijaweza kufika namba 1? That's my question. This is not good. Harmonize, uendelee kukaza na wewe uje ufike namba 1, acha ku crash na kuanza kusema oh, jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja. Hatutaki mambo yao, sisi tunataka tuangalie numbers bro. Let's talk about numbers. You feel me? Yes, tunamalizia kwa kusema hivyo. Mimi naitwa Suzy Kai Suri babe, lakini shout out to Diamond Platnumz kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania toka miaka hiyo ameanza kufanya game mpaka leo bado yuko number 1.